My sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. That is the book of John chapter number 10 verse 27. Kondoo wangu wanaijua sauti yangu, wanaisikia na kuitii, nami nawajua, wananifuata. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to God. Now watch this. So anytime you need to know that this is the voice of God speaking. This is the voice of God speaking. It has to get you to a place of intimacy with God. And not only that, it will also create a strange affection, a strange attraction for you to follow God. That is why when people were delivered, most of them, they wanted to follow Jesus. Some of them, Jesus had to tell them, okay, go and preach my gospel, or go and take care of your family. Okay, ndio maana unapata kuona kwamba kipindi chochote kile wakati neno linahubiriwa la Bwana Yesu, huwa linafanya mtu anakuwa na ukaribu wa kumfahamu Mungu. Na sio hapo tu. Ukichunguza maandiko, Yesu baadhi ya watu alikuwa akiwaponya, wengi walikuwa wanatamani kumfuata. Wengine akawa anawaambia usinifuate, nenda ukahubiri habari zangu njema. Ama wengine akawa anawaambia nenda ukaangalie familia yako. So it is not about any appearance of any man or any woman of God, but it is about their words. Whom are they representing with their words? So tukisema kwamba tutaangalia mwonekano ama tutashughulika sana na mambo ya nje tu na tusizingatie kile kinachotoka kinywani cha rohoni, huenda tukapoteza. Huenda tukapoteza. Maana neno la Mungu ndio palipo na kweli. Na hapa kwenye neno la Mungu ndipo palipo na mwongozo wa rohoni wa kutufikisha katika utakatifu wa Baba yetu. Praise be to God. So make sure every day and every time you desire to hear the voice of God. By doing this, he gets to know you better. And not only that, you become his follower. Every follower of mine belongs to Jesus because they have not followed me, but it is the anointing that which Jesus gave me. That is the anointing that which attracted these people to me. So kila anayenifollow mimi sio wa kwangu, wewe ni wa Yesu. Maana kile Yesu alichokiweka ndani yangu ndicho kinafanya wewe unavutiwa na mimi. Jamani, ninakupenda sana. Oh my God, I love you so much. Do you love me? Jamani, unanipenda mimi?